Ujasiri na ushujaa katika maisha ya kiroho. Kuwa na ujasiri na ushujaa katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe. Mwanaume yote aliyeoa huwa anakuwa jasiri kwa mke wake, anampenda na anamjali, anamthamini, lakini yuko tayari kumwambia jambo lolote. Lakini mwanamke aliyeolewa pia ni jasiri, na ndio maana wanawake wote waliolewa wanatamani kuitwa Mrs. fulani. Yaani mwanamke akiitwa Mrs. Fumbo, unaona yani nampandisha heshima au hadhi. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Ukiona mama anakataa kuitwa Mrs. fulani, huyu ana changamoto, ana shida, ana shida, ana shida, ana shida. Kwa lazima heshima ya mwanaume, unasikia mzee Gizanga, baba watoto, mzee Fuse, baba watoto. Au unasikia Mrs. Fuse, Mrs. Gizanga, Mrs. fulani. Bwana asifiwe. Mrs. Isaac. Yeye unasikia mambo yanatilika. Lakini ukiona mtu anaanza kukataa kuitwa Mrs., kuna shida tayari. Kwa sababu ile nguvu ya mamlaka iko ya mwanaume, na nguvu ya mwanamke iko kwa mwanaume, na nguvu ya mwanaume iko kwa mwanamke. Bwana asifiwe. Na sisi ambao tumeokoka, sema amina. Sema amina. Nguvu yetu na ujasiri yetu iko kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Jamani, amina. Yaani tuna ujasiri kwa sababu tuna Yesu ndani yetu. Na ndio maana tunaamini mambo ya sasa. Siku moja wakati tumeweka mirunda hapa kanisani, tumesema watu wamekaa mpaka karibu na madhabahuni. Vijana wakaimba wimbo mmoja, nililia sana mpaka nyumbani. Wakasema hii nini tena? Sasa mimi nikatafakari, wao waliona Mungu ametenda muujiza, lakini mimi nitafakari yale malingoti yale. Na ninaona juu nadaiwa mifuko ya simenti, wananiambia karibu 370. Lakini leo hii tumeimba kwa ushindi.
Amen.
Pigia Mungu makofi. Kwa hiyo Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye tunamwamini katika viwango vya juu sana. Yaani viwango ambavyo unamwamini Mungu usivilinganishe na viwango vingine vyote. Sasa kuwa na ujasiri na shujaa katika maisha ya kiroho na ya kimwili.
Amen.
Kuwa jasiri na shujaa katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Yaani unapokuwa jasiri wa rohoni, lazima ujasiri kwa mambo ya jamani ya mwili. Kuwa jasiri jambo la kwanza, ili uweze kuwa jasiri. Kuwa jasiri lazima ujasiri na shujaa katika maombi. Kitu cha kwanza, uwe jasiri na shujaa katika maombi. Mkristo yote anayeogopa maombi, huyo Mkristo maana yake amekwisha habari yake. Ni vizuri Mkristo ambaye umeokoka kokote uliko, popote ulipo dunia nzima, ni vizuri uwe jasiri kwenye maombi. Mkristo ambaye haombi, huyo ana changamoto, huyo amekwisha. Lazima uwe jasiri kwenye maombi. Bwana asifiwe. Wakitangaza maombi kanisani, uwe jasiri wa kufika mapema na kuomba Mungu. Lakini maombi ya kwako binafsi, mahali popote ulipo, Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu. Maana unao ujasiri wa kuendea kiti cha enzi. Na ndio maana mimi sikubaliane masuala ya kuombeombewa. Tutawaombea, tutawawekea mikono, lakini vizuri kama Mkristo kama wewe ujifunze kujiombea.
Hallelujah.
Jamani, haleluya. Jifunze mwenyewe kuomba, kusimama alfajiri, jioni, asubuhi, omba mwenyewe, uwe jasiri, alafu uwe shujaa kwenye maombi.
Amen.
Maana kuna mambo utayaomba hayatatendeka leo, lakini utaamini yametendeka.
Amen.
Jamani, amen. Kwa jambo la kwanza, Isaya 4:10, kwamba ni vizuri uwe jasiri kwenye maombi. Amini kile unachokiomba. Watu watakuona kama umechanganyikiwa, lakini wataamini Mungu yupo.
Isaya sura ile ya 4 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yameandika hivi. Sura ya 4 imeishia mstari wa 6.
Hebu soma ule mstari wa kwanza tu.
Mstari wa kwanza imeandikwa hivi: na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja.
43:2-3.
Isaya 43:2-3 imeandikwa hivi: upitapo katika maji mengi
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe.
nitakuwa pamoja nawe, na katika miito haitakugharikisha.
Katika mito haitakugarikisha.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautafanyaje?
hautakuunguza.
Rudia tena.
Upitapo katika maji mengi.
Yaani ukiwa kwenye maombi, hata kama unapita kwenye mambo magumu, kwenye mambo mazito, Bwana asifiwe, ambao watu wanazungumza hautavuka, ambao watu wanazungumza hautashinda, lakini ukiwa shujaa wa maombi, unaona roho ya ushindi mbele yako.
Amen. Amen. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Yaani unapopita kwenye dhuruba, kwenye changamoto, mtumishi wa Mungu Isaya anasema mapito, majaribu kwenye maji mengi, wakati mwingine na kuzidi umri. Bwana asifiwe.
Amen.
Changamoto zipo mbalimbali, zipo za aina tofauti, lakini maandiko yanasema yeye atakuwa pamoja na wewe.
Na katika mito haitakugharikisha.
Lakini katika mito, manake majaribu madogo madogo, katika mito ambayo utapita majaribu mazito na madogo, wewe ukiwa shujaa wa maombi, uliyesimama imara, unayemtegemea Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa maombi anamtazama Yesu, anasema nini? Mtu wa maombi ategemei mwanadamu. Maana anasema amelaaniwa mtu huyo afanyeje pendwa? Moyoni mwake afanyeje? Amemwacha. Kwa unaposimama wewe kama wewe, unapomlingana Mungu kwa maombi, pamoja na mambo utakayopitia. Kuna wengine mnapita mambo mengi hapa, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, popote ulipo au ulipo, ni vizuri kuwa shujaa, ni vizuri kusimama, ni vizuri kusema na Bwana, ni vizuri kumwambia Mungu katika hili na kutazama wewe Kristo ambaye utanivusha haya mambo ninayopitia.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Mabinti zangu, wamama wangu, vijana wangu wa baba, unapopita kwenye mambo magumu mazito, yawezekana ukabaki wewe kama wewe, watu wote wakakuacha. Simama na Jehova. Hiyo ushujaa utakusaidia. Ujasiri. Namba mbili, ushujaa hauogopi wala haununguniki, unakufanya usonge mbele, maana unajua aliyoko mbele yako ni nani.
Amen.
Yaani ushujaa haukufanyi uogope, ila unakuongezea ujasiri, wala haununguniki unaposongwa songwa na majaribu, bali unasonga mbele, maana unajua aliyoko mbele yako ni nani. Yaani ushujaa na ujasiri unakufanya usonge mbele, haukufanya uwe mwoga. Nyumba moja iliingia nyoka. Nyoka alipoingia kwenye nyumba, baba akakimbia akaacha watoto na mke wake ndani. Baba akatoka nje. Wanaume waoga, Bwana asifiwe. Sasa alipotoka nje, yule mama akavaa ujasiri, akachukua ile ya kutwangia mnaita mwichi sana sana. Yule mama akampiga yule nyoka kwenye kichwa. Mwanaume aliposikia amempiga, karudi mwanaume akakanyaga na mguu. Akasema nimemuua nyoka. Akasema we baba yangu, we ni mwoga. Sasa baba alirudi kutetea nafasi ya ubaba, lakini mama ameshampiga nini? Kichwa. Sasa watoto wanamwambia baba, mama akamuua nyoka, baba wewe ni mwoga. Mama kwa sababu alikuwa na hekima akasema watoto kaeni kimya, huyu ndiye baba yenu amemuua nyoka. Unapokuwa shujaa na jasiri, woga wala manunguniko hayatatokea nyakati zote.
Unamuona aliyoko mbele yako ni nani? Jamani, haleluya. Kwamba aliyoko mbele yako ni shujaa zaidi ya mashujaa. Aliyoko mbele yako yeye aliyeshinda zaidi ya washindi. Jamani, haleluya. Na ndio maana mashujaa mlioko hapa, huu ujenzi unaoendelea huu, kwa sababu umesimama kama shujaa na umesimama kwa sababu mtegemea Mungu, washujaa wote watajenga nyumba imara. Sema amen. Mashujaa wote watajenga nyumba. Sema amen. Na ninaomba kwa neema ya Mungu mwezi wa 8 tuanze kuzindua nyumba za watakatifu ambao wamesimama na Mungu aliye hai, ambao wametembea kwa ushujaa, ambao wamemwona Mungu akifanya. Shujaa sio mwoga, shujaa hatetemeki. Wale waoga wanaanzisha vitu wanaachia katikati, anakwenda na kwenda kwenda, akifika katikati anayumba. Ukiwa na kiongozi unaona anaenda nyumba, anarudi nyuma. Nasikia kiongozi anasema, mchungaji, watu wanasema michango imezidi. Namuuliza, na wewe unasemaje? Nilikuwa tunakwambia. Unajua huyu unatembea na nini na mwoga. Samahani mchungaji, watu wanasema hili jengo hatutafika. Sawa, Bwana Yesu alisema huko nje wanasemaje? Sivyo jamani?
Sahihi.
Akawageukia na kwa ninyi wenyewe mnasemaje?
Na wana
Jamani, amina. Shujaa ogope mitulinga. Shujaa hana woga. Mabinti zangu wazuri na vijana wazuri, usiogope vitisho vya watu. Yuko Mungu atatembea na wewe, atakusaidia, atakufanikisha, hata kama una vyeti vyako vimetoa ukungu. Kwa jina la Yesu aliye hai, maombi tunayoomba leo yatabadilisha vyeti. Wewe kama shujaa na jasiri, kuna siku moja utaingia ofisi nzuri. Haleluya. Sema amina. Wengine wangapi wanaamini ofisi nzuri stari ya juu yao? Sasa humu wapo waoga. Sasa waliomaliza 2005 hawajapata ajira, hakuhusu yule. Na hujui kwa nini Mungu amemfikisha mpaka 2005. Mungu anakusudi na yeye. Maana sio wote wataingia serikalini. Wengine mnakuwa wagumu tu kwa sababu ulimaliza chuo, Mungu akusaidie uwe mchungaji, ili unaleta ubishi tu. Wengine hapa ni wachungaji. Umepambana kweli kweli. Wewe ripoti tu kwangu mchungaji, nasikia wito. Nikifungulia kanisa cha Mwino. Bwana asifiwe. Wewe unasema unasikia wito. Sio wote watakao kwenda vyuoni, ni sawa sawa sawa. Sio wote watakaoajiriwa, kwa sababu Mungu ana fursa nyingi. Jamani, amen. Tuko pamoja mtumishi wa Bwana. Hakuna aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya alafu akaenda kufungua saloni. Sio wewe lakini. Hata mimi nilikuwa mwenyekiti wa kwaya, leo niko hapa. Nasema sio wewe baba, wewe endelea kufanya biashara.
Amen.
Jamani, amen. Lakini pia Yoshua 1:9 na Yohana 1:4-18. Wala kwanza Yohana 1, wala kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Tuanze na Yoshua
Joshua,
1:9.
kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa jamani wa shujaa?
uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Je, si mimi niliyekuamuru? Yaani unachokifanya kama kwa katika Bwana Yesu Kristo, yeye ndiye amekuamuru, mwambie yeye.
Amen.
Yaani kama yeye ndiye amekuamuru kwa jambo fulani, huna haja ya kuyumba, huna haja ya kuhangaika. Yaani ule moyo wa ushujaa ambao Yesu amekuamuru kutenda, kufanya. Na ndio maana Galilaya Temple, washirika wazuri, na popote unaposikia sauti hii, lazima ufike mahali ujue ya kwamba yeye aliyekuamuru akakuokoa, akakutengeneza, akakuingiza kanisani, ana kusudi na wewe. Kazi yako ni kusimama imara na kuwa na moyo wa shujaa ili kusudi la Bwana litimie. Jamani, amina. Mimi nampenda Niko, naomba tumpige makofi. Ana ujasiri wa kutunga nyimbo, ana ujasiri wa kuwapeleka watu siri.
Amen.
Wengine wanasema mchungaji hamna. Sasa kama kipindi ukija kuomba hela na waza simenti, waza nondo, na waza kokoto, na hela.
Naomba tuwapigie makofi. Huo ndio ushujaa naotaka.
Amen.
Natamani washujaa askari, ndio maana nawapa karatasi kwenda kuchangia michango, karatasi kwenda kuchangia michango. Naomba tumpigie makofi Mama Neema, amefanya kazi nzuri sana na ameleta mchango mzuri. Ongeza makofi kwa Yesu. Shujaa, shujaa haogopi pori, shujaa haogopi pa kwenda, shujaa haogopi kulala chini, shujaa haogopi kupita kwenye mapito, shujaa haogopi, maana anachokiamini Mungu yuko mbele yake. Jamani, haleluya. Shujaa sio kula mahindi nyumbani, yale unakula mahindi melala. Yale unakuta mwanaume mzima asubuhi akiamka ni kombe kubwa la chai anakunywa anasinzia. Huyo sio shujaa. Vijana mpo, maana sio vijana. Shujaa hata kama una kazi, unaingia barabarani, unatafuta kazi. Jamani, amen. Yupo kijana mmoja anaitwa Timotheo. Timotheo yuko wapi? Timotheo wa pili yupo? Timotheo sio wewe. Timotheo wa kwanza yupo. Hajafika na kuja baada ya pili. Timotheo alipokuja hapa, alikuja na gia nzuri sana. Akasema, mchungaji, nimekaa nyumbani, nimeona sitaki, nimekuja kujitolea kufanya usafi kanisani. Akabeba uchafu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikamwambia injinia, naomba wewe umuingize kwenye malipo alipo. Sasa umelala nyumbani akupe kazi na. Yaani bosi akufuate nyumbani kwako, naomba nikupe kazi. Hiyo serikali gani? Yaani ulale nyumbani watu wakupe kazi. Jamani, ipo hiyo. Vijana wenzangu, shujaa anaingia barabarani, anauza maembe, anauza ndizi, anauza machungwa, alafu Mungu anamkuta huko huko.
Amen.
Nataka kazi Mzumbe, wewe usubutu. Uza kwanza maembe, kichwa ikae vizuri. Shujaa. Soma.
Je,
Huyu anayesoma alikuwa bodaboda.
sahihi kabisa.
Ni sawa? Unanibishia. Leo naona ni afisa, leo ana gari. Pigia Mungu boda boda huyu. Watu wanashangaa. Mahali ya mke wake ameipata kwenye boda boda. Na boda boda ya kwanza waliiba. Mchungaji, nimeibiwa pikipiki na sawa. Umeibiwa pikipiki ununue gari. Eti maana faraja faraja pole. Ehe, sema baba.
Je, si mimi niliyekuamuru
Je, msingi ulio kwa Mungu uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu pamoja na wewe kila uendako.
uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Piga Yesu makofi. Kijana, mababa, msende kuzurazura, leo mkoa wa Mbeya, leo mkoa wa Tanga, leo mkoa wa Tulia, mahali utakapokwenda Bwana wa majeshi yuko pamoja na wewe. Na vijana wale wanazurazura kama hivi, unasikia kwa mkoa fulani anaacha mke Mbeya, anazura tu, leo niko Mbeya, leo niko wapi, leo niko wapi, wahuni watu wale, anazura mikoa yote 12, 50. Alafu anasema Bwana asifiwe na mshukuru Mungu, mikoa yote ya Tanzania nimemaliza. Una nini wewe? Shuhuda za wahuni hizo. Lazima tulie pale ulipo, Bwana atokee ili ushuhudie ya kwamba nimelala chini. Jamani, amina. Nimekula sogomajani, nimekula mgegeni, nimekula mwili, nimekula visamaki vidogo vidogo, vinaitwa nini? Sio pelege. Uduvi. Mimi ndio mwenyekiti wa kula uduvi. Unakula uduvi na dagaa vina miba miba. Siku moja nimevila dakika 5 nyingi na sasa tumbo vinachoma choma. Asema Yesu nisaidie. Hujala uduvi unasema Tanzania. Hujala mgegeni, unajua mgegeni wewe? Wewe unajua mchicha. Hujala mwingi, unakula kama unakula korokini, unafumba macho. Shujaa haogopi chakula. Ukiona mtu ameanza kuchagua chakula, mjue ametajirika tayari. Nimechuma mimi. Hiyo yote nimechuma porini hapa hapa. Siku moja rafiki yangu tumekosa mboga, kama mboga ipo. Tukamtafuta mruguru mmoja tuonyeshe mboga, maana kuna mboga zingine ni sumu porini. Akatuonyesha mboga moja ndefu ndefu.
Kaichuma sufuria nzima, ukiipika inarudi kwa kadogodogo. Wajaza ukapika dakika chache kainuka ndogo ndogo. Kwa vijana watatu wanne. Nikamwambia ndugu zangu, hapa tuwe na akili. Hii mboga ni ndogo bali ni kubwa. Kwa lazima tuwe na utaratibu wa kuchukua mboga ndogo bali ni kubwa. Maana kuna wengine duniani wanashambulia mboga ugali na baba. Wametoa utaratibu, maana mimi nimenunua kilemba cha sembe, kwa utaratibu lazima ufuatwe. Na walikuwa hapo nyumbani kwangu baba, hapo utaratibu hivi. Mnaiona hii mboga hii? Tumepiga karibu kilo 1.5 ya mboga. Kwa hiyo hapa iliyoko shughuli, ugali mkubwa, mboga ndogo. Ukiona hujaridhika na mboga, ongeza chumvi pembeni. Jamaa mmoja akaongeza chumvi pembeni. Anachukua mboga kidogo, anachukua chumvi, anashusha. Ndani ya masaa tukamaliza. Ile mboga ile mama tukamshukuru. Kwa hiyo kila ikifika mboga haipo, tunaingia porini kutafuta mboga hiyo. Shujaa halali nyumbani. Shujaa hajionei huruma. Shujaa anasimama. Kama Yesu aliwahi kufanya kazi ya useremala, wewe ni nani hata ukae subiria watu wafanye nyumbani kwako? Yesu aliyekuwa mfalme wa wafalme, Baba wa mbinguni, aliishi kule mbinguni, akashuka duniani, akazaliwa na mwanamke aitwaye Bikira Mariamu. Alipozaliwa akalelewa, alipokuwa mtu mzima miaka 12 na kuendelea, hakuna habari za Yesu, lakini tunakuta habari moja tu ya useremala. Yesu akawa seremala akimtunza mama yake, maana baba yake alikufa mapema. Yesu akabaki na wadogo zake akawalea kwa useremala. Hakujali ametoka mbinguni, hakujali ametoka wapi, alijua yuko duniani na duniani shida zipo, na kama shida zipo akaishi kama shujaa anayetufundisha leo. Tuko leo sisi hapa, lazima usimame imara. Yesu aliye mwanzilishi, na wewe usimame, mwambie Yesu, nataka kufanya kazi. Mabinti zangu, Bwana asifiwe. Unasugua mguu, hutaki kufanya kazi, sijui kuolewa. Unaweza kuolewa na mtu hana mtaji, kwa sababu kanuni ni kuoleana. Nashangaa wewe na mtu mnafunga ndoa na mwenye geti, unafika nyumbani kwake mte anatandika kashuka chini, natoa macho, mchungaji hana shughuli sawa, kwa nifanye nyuma yako wale chini, si Mungu kaweka ardhi ndio godoro la kwanza. Yaani ardhi ndio godoro la jamani la kwanza. Kwa hiyo kuilalia sio dhambi. Na mwanamke ukilala juu ya ardhi unapata hela. Mwanamke kufikia inchi 7 ni vigumu kuwa na hela, kwa sababu utakuwa unalala mpaka saa 7. Ni bwana mtu anaendesha gari ameshalala chini. Sasa hivi anaendesha Ractis. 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 Ametafuta hela. Mimi sijawahi kupewa hela na baba. Baba alinipa akili. Ndio maana nasema kwa ujasiri, sina hela ya urithi. Urithi wangu nimetoa kwa Yesu. Sema amina. Kwa hiyo mama anapoendesha Ractis, jana najiamini. Napiga wigi, si ndo wigi naitwa Yesu. Si ndo zazu, si ndo nini? Piga kilemba kizuri, natia miwani, anaimba. Kale kawimbo ka Adonai kazuri kazuri, kanaitwaje kale? Fedha halali. Maana kuna fedha za uchawi. Si zipo hawa zipo. Ndio maana ukigusa kwenye mchango nalalamika mpaka asubuhi. Itabidi fanye research kwa ajili ya fedha hizo nazo. Ni halali au sio halali? Si ndio? Yaani unagusa tu mchango nalalamika mpaka mtaa miamini. Manzese tunajua mchango amezidi. Tuliobarikiwa tunasema michango imepungua. Sema amen. Shujaa. Lakini namba 3, shujaa haishi njiani. Shujaa anamaliza safari. Shujaa haishi njiani. Wapiga vyombo, wapiga keyboard ya muziki, shujaa haishi njiani. Mimi sipendi shujaa. Zamani nilikuwa mwombaji. Zamani nilikuwa mpiga vyombo, leo uko wapi? Zamani nilikuwa nikihubiri, nikipita watu wanajaza mtakatifu. Leo umeenda wapi? Yesu alianza na akafanya pema, akamaliza. Sawa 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 jamani. Wainjilisti sasa, Yesu alianza kufanya. Wanasema enzi zetu kwa wasichana tulikuwa tunaimba Bwana.
Eti watoto wawili amezeeka tayari. Shujaa anamaliza salama. Na niwaombe wanaume, wanawake wasukumieni kwenye huduma.
Amen.
Usirizike mke wako kwa nyumbani kanda mandazi na kanda vitumbua, atakuwa mbea. Ajiunga naye wamsikine kidogo, wamweke sawa sawa, ajiunge kwenye vijana, ajiunge kwenye kwaya kina mama, ajiunge RDC. Wasukumeni kwenye, wajiunge kwenye injilisti. Kwa injilisti mataki na mama, mjiunge kwenye injilisti. Maombi siku 70 ya wainjilisti, atabaki mbea mbea. Ni mbea, hana kazi ya kufanya. Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi amenyosha miguu nyumbani. Shujaa haishii wapi jamani? Mwambie mwenzako shujaa usiishie njiani. Mshike mkono, shujaa usiishie njiani. Sijaona, mwambie mkazie macho. Mwambie shujaa usiishie njiani. Mwambie maliza safari. Mwambie shujaa usiishie njiani. Ukiacha kwaya, hamia kwenye huduma nyingine. Akisema uimbe kwaya mpaka ufe. Ukiona kwaya wito umeisha, nenda kwenye uinjilisti, nenda kwenye maombi. Kuna wamama wanalala kanisani wanaomba. Wewe unaombaga wapi? Wewe unamwambia mwenzako unaombaga wapi? Kweli jamani, naingia kichwani, mwanadamu mwenye nguvu kabisa, mwenye afya kabisa. Mungu amekupa neema, una afya nzuri, sio kiwete. Ya Jumatatu kanisani haupo, Jumanne haupo, Jumatano haupo, Jumangapi jamani? Alhamisi haupo, Ijumaa haupo, Ijumamosi haupo. Sasa ukifika Jumapili tena unasali nusu ibada, unaenda kwa mti ule unaanza cheke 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 cheke, maana hakuwepo Jumapili. Nani kaleta dirisha? Kaleta Yesu. Wanaume, sukumieni wamama kwenye huduma, atakusumbua mbele ya safari. Mimi nakwambia kama pastor, mwanamke asiyefanya kazi yoyote nakupa miaka 10. Baada ya hapo nasikia nataka wisi. Naomba Mungu feni nichukue wisi. Na hafi mtu hapo. Wale mnaotuombea wanaume tuwahi kufa, hatufi mapema. Tutastawi kama mtende wa Lebanon. Jamani, amina. Haya maombi unayoyafunga na yafuta kwa jina la Yesu. Hafi mtu hapo. Na sisi tumechoka wajane. Tunaishi hapa hapa, tunabanana hapa hapa, watu wafanye pema, kinaeleweka. Sema amen. Na shaka mtu amejenga nyumba kazuri amemaliza, amejenga nyumba kama amemaliza, sasa kwa baba anasumbua, naomba mtwae, naomba mtwae. Amtwae yeye wapi? Sababu naye anageuza Kibaha. Mungu naomba anasumbua. Naomba huyu anasema mtwae na baba anasema na mtwae. Mungu anasema mimi ndio baba yenu, kaeni pamoja kwa umoja na kwa amani mpaka miaka 80, 90, 100. Nashangaa kitu mwambie ukipima kilo 90, ukipima kilo 80. Unabadilisha maombi. Bwana mpe afya njema. Bwana mtunze. Naona haiwezekani niliyoomba. Nimekuja mbele zako Bwana, niliomba vibaya, naomba toba. Shujaa. Jamani, amen. Shujaa, Mathayo 28 mlango wa 20.
Mathayo 28 mstari wa 20. Imeandikwa hivi. 20. Na kuwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru ninyi.
Yaani shujaa anafundisha mambo yote.
Na tazama mimi ni pamoja nanyi.
Halafu anasema tunampenda Yesu. Matumbo yote yanafanana. Umekula maharage, umekula nyama, umekula mgegedu, umekula songolo maridadi, umekula miwa, umekula si machenza, umekula maembe. Tukisimama yote yanaitwa matumbo. Hakuna tumbo la nyama wala tumbo la samaki. Jamani, amina. Yaani ndio Mungu nayempenda.
No, Mungu mnampenda sana Mungu. Tukisimama hapa, uwe kamanda, uwe askari, uwe si brigadier, siwe nani, tukisimama umekula pilau pilau, umekula pizza, umekula nini, tukisimama hapa nasikia hii inaitwa nini? Inaitwa tumbo. Halafu kwa bahati nzuri hakuna kipimo tunachotembea nacho ili tupime tujue tumbo hili limejaa maharage au tumbo hili limejaa ndizi. Hakuna. Mpaka twende maabara, na maabara hatuendi kwa jina la Yesu. Tukatafuta nini? Kwani mimi naumwa? Si nimeshiba? Ndio uzuri wa Yesu huo. Lakini wakati na saa ilipofika, kijana mmoja akaniambia, Pastor, mimi najisikia vibaya. Kama nini mwanangu? Hujawahi kupita ofisini kwangu na kuniombea? Naombea wengine, kwa nini upenga baba mwanangu hujasema mimi sina upendeleo. Nikaenda nafukuta friji nafanya ta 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 ta. Nikasikia harufu ya samaki. Nikasema hapa napiga maombi mpaka kieleweke. Mpaka Mungu amguse atoe samaki. Akasema Baba, katika jina la Yesu, shusha maombi ya kishujaa. Nimesema tu amen. Akasema naondoka. Asa mtumishi, subiri kama nitaka hilo hilo. Haleluya. Shujaa wa imani si unalalamika mimi, yani shida yako ndogo tu, mpaka barabara ya 5 mpaka barabara ya 6 unanungunika, sijaliwi, sipewi kitenge, hanuni kitenge, hajanipa kanga, hajanipa yege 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 yege. Shujaa wa imani anagombana na Yesu wa mbinguni, anamwambia hitaji lake, anamwambia Mungu afanye, anamwambia Mungu afungue milango. Akishafanya Bwana anatenda, Bwana anamfungulia milango, anatenda maajabu. Wewe mwanamke usi unalalamika. Wamama wanalala hapa kwenye maombi, wewe unakaza kunungunika tu. Ikitokea send off, na mimi sina kitenge, muombe mume wako. Bwana mfungua, mtendee muujiza, mpe hela. Unaweza kuwa unanungunika Bwana hana hela. Wanaume watu hatujifunuagi sana. Unaenda kwa jirani, mjirani, kwa kweli mimi naona nilisindikiza wanaoolewa nini? Yaani hapo napo niona kanga mlamisha kununulia mwaka majuzi. Kanga tu ile sibaya. Nywele nywele zikishinda kwenda saluni nyoa. Lakini nywele kipara kuna kipara zangu mwanamke. Kasome Biblia. Kuna wakati wa kuweka nywele za brush, alafu bahati nzuri Morogoro tuna neema. Usihangaike, nenda pale gereza wakiona pale. Kuna katani pale, nenda kanunue paka rangi. Alafu weka kichwani, maisha yaendelee. Sinunulie wanaume. Wanaume safi. Na mwanaume kama una hela, kwa nini usimvishe mkeo? Wewe una shida gani? Maana nakata kote kote. Mwanaume Mungu amekupa hela, una hela, unazipeleka wapi? Simenti weti. Pende mkeo. Jamani amina. Leonard amina. Mungu akubariki Leonard. Mwanangu weka mama kichwani kiduku hapo. Umpiga na miwani, haruki hapo. Sasa tunazikana wote subutu. Shujaa haogopi vikwazo. Kuna vikwazo njiani vipo. Vipo vikwazo vingi. Shujaa haogopi vikwazo. Na tukaandika Kumbukumbu 31 mlango wa 6. Hatutasoma. Timotheo wa pili 1:7. Zaburi 46 1-2 tusome hapa. Yaani shujaa haogopi vikwazo. Kuna vikwazo vingi. Vipo vikwazo vingi, usiogope. Chelewa kupata mtoto, yuko Mungu anayeweza. Uchelewa kujenga nyumba, yuko Mungu anayeweza. Masomo hayaendi, yuko Mungu anayeweza. Soma.
46 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Mungu wetu sisi ni jamani, kimbilio na nguvu.
kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena
Msaada utakaoonekana tele wakati wa nini?
wakati wa mateso.
Wakati wa mateso.
Kwa hiyo hatutaogopa,
Kwa hiyo hatutaogopa.
ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yatakapovuma na kuumuka, Ijapopasuka milima,
Ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, miono ya bahari, maji yake yatakapovuma na kuumuka,
Japo nini?
ijapopasuka milima kwa kivuli chake, kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani za.
Japo kupasuka milima kwa kivuli chake kuna mto, mito yake
Asante.
Usiogope
Vikwazo. Na kwenye biashara ukiona umefilisika ni mwanzo wa kutajirika. Yaani ukiona umefilisika unajua nimekwisha, hapana. Yaani ukiona umefilisika ndio mwanzo wa kufanya nani? Bahati nzuri nimepita vipindi hivyo. Kuna vipindi unadharaulika na watu, kuna vipindi watu wanasema utarudi kijijini. Mimi nakutamkia kwa jina la Bwana Masheche,
hautarudi kijijini.
Na wale wenye wake mlioacha mikoani, usiogope kuleta mkeo
kwamba utakosa hela ya kulisha. Mungu aliyekupa mke atakusaidia kumtunza mkeo. Siogope vikwazo vya pambana, songa mbele. Ukiwa mwoga mwoga utasonga.
Yuko huyu mrembo wangu tumetoka naye pale. Walitokea watu wakamwambia achana, funga amefilisika. Akaambia nilikuta hana hela, nitapambana naye mpaka tarehe. Sasa mwanamke mume wake amefilisika, unaondoka unaenda wapi? Tulia. Simama. Hiyo maana nawapenda Galilaya Temple, nawapenda sana. Wakati wa ujenzi hakuna aliyekimbia, naomba tuwapigie Mungu makofi. Watu mpaka wanashangaa. Tunajua tunachokifanya. Bwana asifiwe. Mshike mkono wa mwenzako, wewe ni shujaa. Mshike mkono mwenzako, wewe ni shujaa. Mshike mkono mwenzako, wewe ni shujaa. Mwambie simama mpaka mwisho.
Mwambie baada ya hapa ni zamu yako. Pigie Mungu makofi. Shujaa haogopi vikwazo. Vikwazo vya namna yote, vikwazo vya mlima, mabonde, mapito mbalimbali. Unaibiwa mzigo na filisika biashara, hueleweki mwelekeo wako. Nataka nikwambie, simama imara. Shujaa haogopi vikwazo. Shujaa anasimama imara mpaka anatoboa. Shujaa haogopi vikwazo. Ukiona kiongozi yote duniani, wakati wa mapambano, yeye ni wakati wa kukimbia, huyo hafai. Kwenye ndoa, wakati wa mapito ni wakati wa kupendana, wakati wa kujaliana, salama. Siogope kwenye mitaji midogo. Chanzo cha mtaji mdogo ndio chanzo cha mtaji mkubwa.
Bwana asifiwe.
Wewe mnaouza, mnaotengeneza miwa, mnaotengeneza juisi, mnaotengeneza mifuko, usiogope. Wewe unayetengeneza mifuko ndiye tajiri wa baadaye. Nina ushuhuda wa watu walikuwa wanauza mifuko, leo ndio matajiri wa Morogoro hii.
Siogope kuchekwa. Nashangaa mtu anauza karanga. Wewe unaelewaje hili? Nauza karanga. Yaani wacha wacheke, wewe uza karanga. Kitaeleweka siku moja. Kilosa, Mungu akubariki mwanangu. Viungo vya Krismasi saba. Huyu ni viungo vya Krismasi tumeona ya pale. Viungo vyote vya Krismasi ambavyo vinatengenezwa vizuri bila shida yoyote. Kila usikie tumbo likifanya chochote, yaani tumbo linatulia pale. Sema amina. Sema amina. Simama mwenyekiti wangu wa walimu wa kwaya. Mwalimu, wewe anauza mifuko mizuri sana. Kitaka mifuko pale. Makete simama. Kristo
Hapa. Pigia Mungu makofi. Shujaa, usiogope vikwazo. Simama na Mungu.
Hebu simama na Mke wako anauza hereni, njoo huku. Kazi ya mkeo ndio kazi yako. Mke wako anauza hereni. Anauza nini? Pete. Na nini baba? Na vyombo vya ndani. Si mnanielewa? Sasa nikute kijana huna sufuria. Maana ziko na bei hii, bei rahisi.
Chupa zilizopozesha hapa.
Sina nasema halafu ninunue, halafu zipozeshe, mimi nimetangaza kanisani.
Hapa. Piga Yesu makofi. Yaani shujaa.
Mke wako ana digrii
Barua za stationari, barua mbalimbali hazijafa, barua bado zipo. Halafu kama kutuma message kwa mchumba na kuandika barua yenye nguvu ni barua. Unaandika kwako mpenzi, usiku sikulala, nilala kuota, lakini nakuomba tarehe fulani nikutane kwa Pastor Fumbo ili akili yangu itulie. Aksa hizo barua natoa, aksa tunza za watu, sio watoe fotokopi nizikute barabarani, itakula kwako. Unanielewa? Kwa mabinti wote pale nimeshakuonya wewe utasikia. Jamani, amina. Na nani mwingine ni nani? Mwakisoni.
Yaani shujaa haogopi pole, shujaa haogopi kujitoa.
Leo tumetangaza mama upande huu, kijana upande huu, yaani makamanda ninachomjua Mungu wangu mbinguni hamtaniangusha.
Jumapili ya 3 ya 4 pote patakuwa pamepiga plasta.
Sema amen. Sema amen. Shujaa. Yaani shujaa. Mtango ni shujaa, uliwahi kufilisika sasa hela, wana wa shujaa kwa kila siku. Akaona kichwa changu network inayumba, haishiki mawasiliano. Kagundua mwanaume bila hela huwa mara nyingi anachanganyikiwa. Kaniita mume wangu vipi? Kama safi. Naona uko mgani niko safi. Akasema chukua 20,000 weka mfukoni. Alipoweka nikaweka 20,000 mfukoni, akawa anachangamka na hela mjini sasa kutembea. Sasa wewe mwanamke, mume wako ana nyumba hata na huna hata shilingi ya kumpa. Nyumbani kuna shamba unaambia mchicha. Kule kwangu mke wangu ameweka vileba vileba vya mchele, vya nini vya mpunga, amejaza mchicha mchicha mle. Amejaza mchicha mchicha. Unakula mboga za nyumbani. Unakula mboga za nyumbani. Mama unakaa nyumbani, kuna kazi ya kusinzia. Hata kuweka mboga mboga huwezi. Ukilala, ukidondoka saa 1, unainuka saa 3 watoto wajala chakula. Halafu naitwa mwanamke. Mimi naitwa Pastor Fumbo na kuambia ukweli wa maisha. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwanamke ni dhambi kulala tangu unaondoka duniani. Biblia inasema mwanamke mzuri yafanyaje? No, inakuwa mwanamke mzuri ni yupi? No, ni mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni yule amkaye asubuhi nini? Na mapema, sawa baba. Lakini mwanamke mbovu ni yule anayelala saa 1 mpaka saa 1 jioni. Anashuka watoto wake. Baba umepata boga. Anza maombi ya siku 7.
Wanawake shujaa hawalali mpaka asubuhi. Wanawake shujaa wanaamka saa 10 na mzee anamalizia usingizi.
Mwanamke, yaani mwanaume anaamka saa 8, anahesabu kesho ikifika saa 9, saa 10 analala. Mwanamke saa 11 unaamka kwenda kuosha vyumba. Nini? Vyombo, sio vyumba, vyombo. Halafu baba akiamka yeye saa 12 anakuta chai kwa chai mezani.
Shujaa atatengeneza chai. Halafu anamwombea mzee, baba naomba utangulie, unapokwenda kufanya useremala, Bwana kufunike mzee fuse, usiangalie wazee wenzio, unitazame mimi, umemaliza maombi. Huyo ndiye shujaa, hasa kwa shujaa.
Yaani mama unalala, mzee anajichangia mwenyewe, anakoroga chai, chai inaiva anajiwekea mwenyewe.
Vyombo vichafu, nyumba haieleweki, tairi zimeshageuka sura. Halafu hii shujaa bwana, wewe huyu tu.
Lazima tuelezane ukweli. Na swala la kwenda mbinguni na duniani vinataka kufanana. Wavivu na wazembe hawataurithi uzima wa milele, maana mbinguni wanakwenda watu waliosimama na Mungu aliye hai. Mbinguni wanakwenda watakatifu waliojitakasa kwa jina la Bwana majeshi hai. Usafi wa duniani sawa na usafi wa mbinguni. Jamani amina, jamani amina. Wazembe hawatafika mbinguni, wavivu hawatakwenda mbinguni. Kuta mwanamke zembe zembe, baba zembe zembe, mtaishia hapa hapa. Maana mbinguni huwezi kwenda, utatusumbua.
Naimba la kushuka wewe mwenzetu tunashangaa shangaa maumeme leo mbinguni. Wazembe, mwambie mwenzako wazembe mbinguni hawaendi. Maana wazembe sifa, mvivu sifa yake ni mzinzi. Asili ya wavivu wengi ni wazinzi. Sasa wazinzi mbinguni hawafanye peda. Hawaendi. Mwambie mwenzako wazinzi wa mbinguni hawaendi. Mshike mkono mwambie wazinzi mbinguni hawaendi. Mwambie tena wazinzi mbinguni hawaendi. Sijakusikia. Mwambie wanaotembelea meza watu hawaendi mbinguni. Mwambie mbinguni wazinzi walevi hawaendi. Mwambie mbinguni wanaenda watakatifu. Haleluya. Piga kelele kwa Yesu mbinguni hai. Yaani mashujaa, majiant walioshinda imani, waliosimama imara, tukifika kule mbinguni, haleluya. Natamani kumwona Yesu anapofungua mlango, anasema mtoto wa Galilaya Tembo, hebu ingia. Haleluya. Mashujaa wote wa Galilaya Tembo tunaingia kule mbinguni, tunamwona Yesu, tunamlaki Yesu. Mashujaa wote tulioko hapa, natamani siku moja tukamwona Yesu, tukamwona Yesu, tukamwona Yesu. Shujaa hana majungu. Shujaa amekaa kikamilifu. Wote tulioko hapa tukutane mbinguni siku moja. Sema amen. Wangapi wanatamani hiyo? Inua mikono, piga Yesu makofi. Naomba usimame. Simama. Mshike mkono mwenzako. Mwambie wewe ni shujaa. Juzi nikapata message nzuri sana. Mkuu wangu mmoja mkubwa wa dini hii akanitumia message, wewe ni shujaa. Na mimi nasema kwa jina la Bwana Yesu, wewe ni shujaa. Nasema tena, wewe ni shujaa. Nasema tena, wewe ni shujaa. Nasema tena, wewe ni shujaa. Mbinguni.